Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Viwanja vya maeneo ya Uhud ambapo ndio vilivyopiganwa vita vikubwa vya pili vya Kiislamu. Vita vya kwanza ni Ghazwatu Badrin na vita vya pili ni hivi Ghazwatu Uhud, ambapo vilikuwa ni vita vizito sana. Katika faida tutaliona Jabal Uhud, mlima wa Uhud ambao ni mlima mrefu katika Madina. Hakuna mlima mrefu katika Madina kama mlima wa Uhud, na ni jabali ambalo Mtume mwenyewe anasema hadha Uhud nuhibbuhu wa yuhibbuna, mlima wa Uhud sisi tunaupenda na wenyewe unatupenda. Ukisoma katika hadithi nyingi sana unakuta Mtume ameutolea mfano huu mlima wa Uhud. Mwenye kufanya jambo hili thawabu zake atapata kama mlima wa Uhud. Kwa hiyo ni ziara ambayo tunazuru vitu ambavyo alivyo eneo hilo alilozuru Mtume wa salama, lakini vilipiganwa vita vikali sana. Leo sisi tunafaidika katika Uislamu, tunaupenda Uislamu wetu, walillahi alhamdu. Tupo katika afya njema, tupo katika nashat, uchangamfu, lakini wenzetu wamepambana sana mpaka leo hii tumeupata Uislamu laini kabisa, na tunafanya ibada zetu kwa utulivu kabisa. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala awaridhie masahaba na nasi sisi pia tufate mienendo yao. Wa sallallahu ala nabina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia, hivi sasa tunaelekea katika mlima Uhudi. Uhudi ambapo pana historia kubwa sana hapa Mtume ambapo aliwapa maagizo baadhi ya maswahaba wakakiuka maagizo yake, matokeo yake walipata mkongoto sio wa kawaida kutoka kwa maadui wa Uislamu. Hivyo tufuatane, kama mnavyoona madereva ndio wanaelekeza njia hizo katika mji wa Saudi Arabia. Unaona barabara ziko za chini, barabara za juu, mashallah mji umejengeka haswa, hakuna foleni kabisa, mji msafi. Mpenzi mtazamaji, kupitia mitandao ya kijamii Kishki TV, Masjid Mtoro TV, Adelinki, Babu Deo, mitandao yote ya kijamii ya Tanzania ambayo fuatilia utapata matukio haya kupitia katika mitandao hii ya kijamii kuona matukio muhimu katika mji mtukufu wa Saudi Arabia. Mimi Saimu Gwao, ripota wako, ambapo nipo katika msafara huu tokea tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2022, ambapo tuko katika mji huu wa Saudi Arabia kwa ajili ya ibada ya Hija.
الاتجاه نحو اليمين قليلا، ثم الاتجاه نحو اليسار مباشرة.
بس دخلنا امبارح من ديت ولفينا كده وبقينا على عجلة الطريق.
ما هي هي.
تلف وترجع.
احنا هنلف ونرجع. انت بقى لو رايح مكان امبارح هتمشي في وشك كده على طول. وشك كده على طول نفسك.
الاتجاه نحو اليسار
انا ما سجلت الموقع.
Kwa hiyo walipoteremka, yule Khalid ibn al-Walid akazungurusha wale askari wa makufari wakapanda katika hili jabali. Kwanza waliokuwepo pale pale waliuawa, na wale Waislamu sasa walioshuka na wengine waliopo chini na Mtume wa sallama wakapigwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba hata Mtume wa sallama alivunjika meno yake hapa, na wakasema yani kwamba wengine wakasema huyu Muhammad ashakufa sasa, sababu tu ya kumkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hili ndo anaita Jabalu Rumat, ni jabali la warusha mishale ambao Mtume aliwapanga hapa watu. Laiti kama wangefuata yale aliyoamrisha Mtume, basi wallahi Waislamu wangepata ushindi mkubwa sana. Na Kulia kwetu huu ni msikiti tu ambao unaoitwa Uhud. Ni misikiti mipya, sio kwamba ilikuwepo zama hizo, lakini Jabal Uhud lenyewe ni hili huku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Jabal Uhud nuhibbuhu wa yuhibbuna, yani Jabal Uhud sisi tunalipenda na lenyewe linatupenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipanda katika hilo jabal. Hata kuna siku amepanda jabali hili likatikisika. Baada ya kulitikisika, Mtume alikuwa yeye na Abu Bakar na Umar radhiallahu ta'ala anhum na Uthman, akaliambia jabali, uthbut, tulia, fama alayka illa an-nabiyyu wasiddiqu washahidani, kwani haujui kwamba juu yako yupo Mtume, alafu juu yako yupo Abu Bakar na juu yako yupo Umar. Mtume amewaita mashahidi wawili kabla hata hawajauawa. Kwa maana hiyo ni Mtume amelitaja sana jabali hili. Ndio jabali kubwa katika Madina. Jabal Uhud ni jabali lenye historia kubwa katika Uislamu. Ndio hata unakuta hadithi nyingi, labda Mtume anasema mwenye kufanya hivi Allah atamlipa kama mlima wa Uhud. Kwa hiyo ndio mlima huo na maeneo haya ndio vilivyopiganwa vita vya Uhud na wakafa wale maswahaba wakubwa, akiwepo Hamza ibn Abdul Muttalib ammi yake na Mtume, akiwepo Mus'ab bin Umair sahaba mtukufu, ambao makaburi yao yale kule. Tutakwenda pale kwa ajili ya ziara na kuwasalimia. Na hapo ni ile assalamu alaikum ya ahla alqubur min almu'minina wal mu'minat as'alullah alafwa wa inna insha Allah bihi lahiqun. Kwa katika ule uzuizi ndio amezikwa Sayyidina Hamza ammi yake na Mtume. Mtume alikuwa anampenda sana kwa sababu amemuhami sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nguvu na mali na kila kitu, bali aliwatangazia makufari kwamba nyinyi yoyote atakayemuudhi mtoto wa ndugu yangu basi mimi na yeye. Na yule Hamza licha ya kuwa ni ammi yake, lakini pia alikuwa ni ndugu yake katika radhaa, yani walinyonya naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Hamza alikuwa na nafasi mbili kwa Mtume, baba yake mdogo, lakini pia ni ndugu yake waliyenyonya naye. Tunaelewa pia Waarabu hiyo ilikuwa yakifanyika mambo hayo, na mtu akishaingia katika hatua hivyo, basi kuna ahkam ambazo zinazoanguka katika sheria. Kwa hiyo inshallah nafikiri huu ni mukhtasar. Hili ni eneo la Uhud, vilipiganwa vita viwili vikubwa vya Kiislamu na ikatokea matatizo baada ya masahaba kushuka katika lile jabali kwa kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unapofika Madina, basi unatakiwa kuja kufanya ziara eneo hili pia, kwa kuwa hata Mtume mwenyewe alikuwa anakuja kumfanyia ziara Hamza na wale masahaba wake, akiwepo huyo Mus'ab. Mus'ab bin Umair ni sahaba mkubwa sana ambaye Mtume alimtuma kufanya da'wa, na alikuwa ni sahaba mwenye mali nyingi sana, lakini alitengwa na familia yake baada ya kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hiyo ni mukhtasar. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Pale tumezunguruka na gari pale, kama mmeona pale ni sabu masajid. Eneo lile lilichimbwa handak. Unajua kuna vita mbalimbali zilizopigwa.
Bado tuko katika ziara ya mlima Uhudi. Miongoni mwa mahujaji ambao tumesafiri nao tuna mainjinia hapa. Tunao mainjinia, nafikiri wametembea, wameangalia miundombinu. Ngoja nimpe injinia mmoja aendelezee miundombinu ya mji wa Maka, anaonaje na akifananisha na sehemu zingine tunakotoka.
Asalamu alaikum. Kwa kweli wenzetu mji wa Maka kwa miundombinu wako juu. Tumepita, wana barabara nzuri, barabara nzuri sana, madaraja mazuri, wana flyover za kutosha. Kwa kweli kwenye miundombinu wako juu, naweza kusema wako juu. Alhamdulillah, ukilinganisha na nchi zetu kwa kweli wamepiga hatua, haswa ukizingatia nchi yenyewe Ni mawe kama ambavyo unaona, imetawaliwa na mawe, milima, lakini wamechoronga milima hii na mawe kwa ajili ya kupata barabara nzuri kabisa. Kwa kweli ni maeneo kwa kweli kwa miundombinu iko juu. Salamu alaykum. Kwa majina naitwa Engineer Ramadhani Mtindasi. Mimi niko Dar es Salaam, nafanya mamlaka ya maji safi na maji taka Dar es Salaam na usafi wa mazingira Dar es Salaam DAWASA. Tumekuja kwenye ziara hii na taasisi ya Tauhid. Tunashukuru Mungu, tunakwenda vizuri, tumemaliza ziara kwa ibada ya hija na sasa tuko katika ziara ya kutembelea mji mtakatifu na maeneo matakatifu ya Madina.
Shukrani. Kama mlivyosikia huyo injinia Mtendasi ambaye yuko Dar es Salaam ameelezea miundombinu ilivyo katika mji huu mtukufu wa Madina, ambapo mashallah wako juu sana upande wa barabara, upande wa madaraja, barabara za chini na juu, kama tulivyokuwa nikipita nikikuonyesha mahujaji wa Tauhidi wameshafika katika maeneo ya makaburi ya watukufu haya, makaburi ya miongoni mwa masahaba watukufu waliopigana katika vita hii ya Uhudi. Hapa tuko Uhudi, tuko Uhudi. Penzi mtazamaji, tupo Uhudi. Assalamu alaykum.
Shehe, naona uzoefu, umekuja muda mrefu. Naitwa Jamali Saidi Mtondo, niko Uhudi Madina, Uhudi Madina. Naangalia makaburi ya maswahaba wetu. Uhudi Madina imekaa vizuri, tunamshukuru Mungu, imependeza, pamekaa mandhari mzuri, alhamdulillah.
Huyo ni miongoni mwa mahujaji wa Tauhidi ambayo yuko katika mji mtukufu wa Madina. Tumekuja kuangalia makaburi ya masahaba, makaburi ya masahaba, mahujaji wa Tauhidi kama mnavyowaona wanayashuhudia na wao makaburi haya.
Hapa tuko katika uwanja wa vita vya Uhud, mlima wa Uhud. Hapa ndo mashujaa wa Uislamu walipopigana hapa, wakapewa amri kwamba wasiteremke, lakini kwa bahati mbaya wakateremka na wakaweza kuuawa kwa wingi. Na hapa tuko katika makaburi ya mashujaa, pana kaburi la Hamza na masahaba chungu nzima waliozikwa hapa. Kwa hivyo leo ndio tuko hapa tunafanya ziara katika makaburi haya ya mashujaa. Watu wako wengi hapa wa tauhidi, alhamdulillah, kuweza kufika pahala kama hapa. Ahsante.
Leta maneno Darweshi.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha tumefika katika eneo hili la kuja kuwazuru maswahaba wa Mtume katika eneo hili walipopigana vita vya Uhudi. Na sisi tunashukuru Allah leo ametupa suya nzuri na afya nzuri, na tumekuja asili tukiwa wengi kabisa kwa lengo la kuja kufanya ziara ya kuwazuru mashujaa ambao walikuwa wakipambana vita vya Uhudi. Na leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tunamshukuru Allah ametuwezesha tumefika eneo hili. Mimi kwa jina ni Hussein Mashaka Salim, nimetoka Dodoma, lakini kwa jina maarufu wanasema kwamba Alhaji Darwesh. Ili ndio jina hasa ambalo linatumika nikiwa katika maeneo ya Kondoa na asili pia, na Mungu ametupasia ya leo kuja katika kutekeleza ibada hii adhimu kabisa ambayo ni ibada ya haji. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na Mungu ametupa suya nzuri, na asili tunamwomba Mwenyezi Mungu kikubwa atujalie afya nzuri, na tumekuja hapa kwa lengo kubwa kabisa la kutekeleza ibada adhimu. Na asili hapa namkabidhi maiki Shekhe.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Sheikh Abbas Bantulaki, mwenyekiti wa Zamzam. Hapa tupo katika uwanja wa Uhudi, na hapa mbele yetu ndio mahali ambapo wamezikwa mashahidi 70. Mwanzo kabisa kuna ishara ya makaburi mawili ambayo ni ya Hamza na Mus'ab bin Umair, na maswahaba waliobaki wengine wako nyuma yao.
Kwa hiyo kitu kikubwa kwamba cha hapa, kwanza tunatoa salamu kwa wao waliotutangulia. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, aiwa, assalamu alaikum, assalamu alaikum ahlu diyari minal mu'minina wal muslimina wa inna insha Allah lahikuna asalullahu lana wa lakumul afia. Hii ndio dua maalum ambayo inasomwa ukifika kwenye makaburi yoyote, na ni sunna kuisoma dua hii kuwatakia wao waliotangulia mbele ya haki, kuwatakia maghfira na kuwaambia kwamba na sisi tuko nyuma yao. Kwa kifupi, ziara hii ya kutembelea Uhudi imewajumuisha mahujaji wa Tauhidi, mahujaji wa Zamzam, mahujaji wa Jamarat, na wote wamefurahi kufika katika uwanja huu ambao ni uwanja ambapo vimefanyika vita vya Uhudi mwaka wa 3 wa Uislamu, na hivi ndio vita vilivyofanya Uislamu uende mbele, kwa sababu hapa maswahaba wengi wamestashhidi karibu maswahaba 70 na wameuawa pia makafiri 70 katika uwanja huu. Kwa hiyo ni historia muhimu sana katika tarehe ya Uislamu na katika Uislamu wenyewe. Kina Mus'ab hapa wamekufa hapa, na Mus'ab kama mnavyojua ndio alikuwa sahaba ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtoa Maka kuja Madina kufundisha Uislamu. Kwa hiyo alikuja katika ardhi hii na akawafundisha watu, na pia hapa kulikuwa na sahaba mmoja ambaye siku ya vita yeye alikuwa katika Lailatul Arus, akasikia munadi ananadi vita, akaja moja kwa moja hapa na akafariki. Lakini katika kustashhidi hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba wengine kwamba ndugu yenu malaika wanamuosha, kwa sababu yeye aliposikia hii wito wa kuja katika vita vya Uhud alitoka hivyo hivyo akiwa na janaba, lakini amestashhidi, malaika wanamuosha hapa. Kwa hiyo haya ni katika mambo yaliyopatikana hapa katika viwanja hivi vya Uhud insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tupo katika viwanja vya Uhudi, tuko katika milima ya Uhudi, tuko maeneo ambayo mashahidi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamezikwa na kustiriwa eneo hili. Alhamdulillah, eneo hili tukifika ni eneo kubwa lenye makumbusho makubwa. Miongoni mwa makumbusho makubwa ni kujua thamani waliosimama katika kutetea Uislamu, lakini pia tunajifundisha katika historia ya mahali hapa ni kiwango gani kiongozi anapotiiwa mafanikio yanapatikana, na kiwango gani kiongozi anapohalifiwa matatizo yanaweza yakajitokeza. Watu wafike hapa sio tu kuangalia mashahidi na eneo lililopiganwa vita vya Uhud, lakini pia wajifundishe management ya Kiislamu, namna nzuri na bora ya namna ya madaraka, ya namna ya kuendesha maisha, lakini namna ya kutii amri ya viongozi. Lakini pia jambo hili linatuonyesha kwamba ikiwa hali hii tunaiona leo hapa, tunakuja kwa usafiri, kwa mabasi na nini, ilikuwaje wakati wa Mtume Muhammad wakisafiri kwa miguu, wakisafiri kwa ngamia, na hali ya jua kama hivi, hawakuwa na mamvuli, hawakuwa na maji ya baridi, wala hawakuwa na kiyoyozi. Ni kiasi gani tunaweza kukuza imani zetu katika kutembelea maeneo haya. Maeneo ya historia kazi yake ni kuongeza thamani ya imani yako ili uelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna bora ukijilinganisha na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Mpenzi mtazamaji, ni Amiri wa Kundecha huyo wa taasisi ya Jamarati and Umra, ambapo ameelezea umuhimu wa kuwepo katika eneo hili la Uhudi. Mahujaji wa Tauhidi hapa wanafanya shopping, wamekutana na machinga hapa. Sasa tunaelekea kupanda kwenye Jamarat Rumati. Twendeni, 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 wenye kuweza kupanda twendeni, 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 twendeni. Twendeni, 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 twendeni. Kina mama ndio wanaelekea huko kupanda kwenye hilo jabali. Ngoja twende huko tukajaribu kupanda hicho kijabali ambapo baadhi ya maswahaba walihalifu amri ya Mtume, matokeo yake wakatembelewa kichapo sana na makafiri, ambapo mpaka leo imekuwa ni historia kubwa sana katika Uislamu katika eneo hili la Uhudi na mlima Uhudi kama mlivyoonyeshwa. Ngoja nianze kujitahidi na mimi kupanda huko kilimani. Mashallah, napanda kilimani. Kina mama, kina mama, kina mama, kwenu makini, kilima hicho, kilima hicho. Unapanda kilima huko unajitambulisha tu uko wapi? Mafi.
شكرا شكرا شكرا، السلام عليكم. هذا ما شاء الله جبل أحد هذا
You from where?
من باكستان.
In Pakistan.
أيوة أيوة، من باكستان.
Your name?
محبوب.
Mahbub.
أيوة، الحمد لله.
Thank you. And me from Tanzania, my name is Saim Gwao. Yeah. You know Tanzania? Yeah.
Huko lazima nipige picha.
Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Nafsa Yusufu Misobo. Hapa ninapanda kilima cha Uhud.
Ngoja nipande juu kwanza. Haya, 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 twendeni, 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 twendeni. Ngoja nipande juu huko. Milima huko ni mawe tu. Napanda, napanda, napanda. Haya, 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 haya. Haya, karibuni, karibuni.
Assalamu Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna ummat na
Mimi naitwa Shela Juma, natokea Dodoma. Tumekuja hapa kuzuru jabali makaburi ya mlima Uhudi pamoja na makaburi ya masahaba waliyepigana vita zamani kwa ajili ya kupigania dini yetu. Kwa hiyo
Naitwa Mana Juma binti Kombo. Nimepanda hapa kwenye ile eneo la jabali hili. Mimi nimepanda hapa ili kwa sababu ya funzo lililopatikana hapa. Mtume aliwaambia masahaba yake kwamba hata kama wakishinda, wakiona kuna ushindi wa vita hiyo ya Uhud, wasiteremke. Lakini kuna ambao walikaidi baada ya kuona ushindi wakawa wameteremka chini kujaribu kuchukua mateka, na hapo ndio ilipopatikana fursa ya hawa makufari kuweza kupenyeza na kupanda huku. Kwa hiyo wa masahaba na Waislamu walipigwa sana katika vita hiyo, kwa sababu walishuka na wale makufuri wakapata nafasi ya kuweza kuwapiga. Kwa hiyo funzo ni kwamba mtu anapopewa amri na kiongozi wake ni vizuri akatii amri. Kwa hiyo nimepanda hapa kama kumbukumbu ya kuona. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapa tulipo ni katika mlima Uhud. Mlima huu una historia kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alipokuwa akipanga majeshi katika maeneo haya, na majeshi yalipangwa hapa. Wale wapigaji wazuri wa mishale waliwekwa maeneo haya, na akawapa amri kubwa, na amri hii ni moja kwa moja katika amri ambazo tuna mafundisho makubwa kwamba wao masahaba walipokwenda kinyume na amri ya Mtume, basi palitokea maafa makubwa sana, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aliumizwa, alingolewa meno katika maeneo haya. Kwa hiyo masahaba walisimama hapa, wakapangwa hapa wale wapiga mishale, lakini vita vilipoonekana vinaonesha dalili ya kushinda, wale baadhi ya maswahaba basi walitoka hapa wakaenda chini na kwenda kwa ajili ya kutafuta ngawira ambazo zilikuwa zinaweza kupatikana wakati wa vita. Na vile vile mbele yetu tunaona kuna uzio umepigwa ule, ni kwamba ni sehemu ambapo wamezikwa baadhi ya maswahaba kina Hamza na wengine wengine maswahaba radhiallahu anhu. Kwa hiyo hii mlima ni muhimu kwetu sisi kama Waislamu kujua kwamba tunapopewa amri na mashehe zetu, hasa hasa wakawa ni katika amri za kidini, basi tusiende kinyume. Maanake kwenda kinyume basi tunamhalifu Mtume, na kumhalifu Mtume tunamhalifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunaweza tukapata ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Chukua maiki. Shika, shika, shika. Shika, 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 shika maiki bana. Wewe mtaalamu bwana mwalimu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Lini Abdalla Chamba, nimetokea Tanga, nimekuja hija Maka na sasa tuko Madina, tunaendelea na ziara yetu. Hapa tuko katika jabali la Uhud ambako maswahaba wengi walipoteza maisha baada ya kukiuka amri ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeshuhudia kuyaona makaburi mawili ya maswahaba wakubwa, akiwemo swahaba Hamza ambaye ni ami yake Mtume, lakini pia tumeambiwa kwamba walinyonya ziwa moja, kwa hiyo ni ndugu yake Mtume, alikuwa akimpenda sana. Yeye aliuawa katika maeneo haya katika vita vikubwa kabisa, vita vya Uhud. Kwa kweli niko hapa juu kabisa na uona vizuri mji wa Madina, unapendeza sana. Alhamdulillah.
Basi na uona vizuri mji wa Madina unapendeza sana. Na uona vizuri, achana na simu.
Mashallah, subhanallah.
Shika, lete maneno.
Salamu alaykum wa barakatuh. Mashallah, hapa tuko katika mlima wa Uhud ambao maswahaba walikaa huku juu kwa ajili ya usalama wa vita vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa bahati mbaya wakahalifu amri ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakashuka, na bahati mbaya ndio matokeo yake vita vile vikawa vigumu sana kwa Waislamu. Waislamu walishambuliwa sana, wakaumia sana. Basi wale mashahidi wakazikwa katika makaburi ya pale chini, yanaonekana hapo pembeni yetu kulia chini pale, mashallah, alhamdulillah. Mimi naitwa Mbwana Juma, mashallah.
Hujajitambulisha na huyo aliyosogea karibu yako ni nani?
Huyu mashallah, huyu mke wangu anaitwa Lini bin Chamba.
Jina lako nani na huyo ni nani sasa? Lete maneno. Wewe unaitwa nani na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mbwana Juma, mashallah, alhamdulillah.
Unatokea wapi?
Watu wa Tanga sisi Sheikh, alhamdulillah, alhamdulillah.
Watu wa Tanga. Mashallah, umefurahi kabisa.
Shukran alhamdulillah sana tena.
Haya.
Amin, amin, amin. Wewe bibi, asante.
Haya. Mpenzi mtazamaji, jamaa furaha, yani mke wake yuko karibu lakini alikuwa hamuoni. Mpaka sasa hivi ninaye wakili Juma Nasoro, miongoni mwa watu maarufu sana katika jiji la Dar es Salaam. Ngoja atupe faida chochote katika mlima Uhud.
Shehe, alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru kufika eneo hili ambapo kwa hakika iko historia kubwa sana na mpambano ulikuwa mkubwa hapa. Tunaambiwa na mashehe kwenye historia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata madhara kwenye vita hii baada ya wale ambao waliwekwa hapa juu kuangalia hali ya vita na usalama wake kukiuka ile amri waliposhuka chini. Kwa kweli inasisimua, inasisimua sana, na kwa hakika mengi yameshasemwa, naamini walioyasema wenzangu yanatosha na yanakidhi haja. Ni ujumbe mkubwa sana kwa mtu kufika hapa na kujionea mwenyewe na sio kwa kusimuliwa. Amin.
Mpenzi mtazamaji, unasema? Tunaeni tushuke mpenzi mtazamaji, mahujaji wa Tauhidi kama unavyoona wako juu kabisa ya Jabal Rumat. Hii ndio eneo ndio eneo la mji mtukufu wa Madina. Kama unavyoona mabasi yako mengi hivi, mitende, mlima wenyewe ndio basi shuka, tunashuka. Mlima wenyewe ndio huo, na msikiti mkubwa huu hapa, msikiti wa Uhudi. Huu ni msikiti wa Uhudi ambao uko hapa katika mji mtukufu wa Madina. Mabinti hao ambao wamefuatana na Tauhidi, ngoja niwape waelezee furaha yao, wako juu kabisa ya Jabal Rumat, sijui wamepandaje.
Asalamu alaikum. Alhamdulillah, tumepanda kwa uwezo wa Allah. Tuko hapa tunaushuhudia Uislamu, tunaiona juhudi ya maswahaba na Mtume Muhammad waliopigania Uislamu mpaka leo, na sisi tumepata Uislamu wepesi. Alhamdulillah, bado zipo dalili tunazishuhudia. Tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru Tauhid kwa kutuleta na kutushuhudiza na sisi. Alhamdulillah rabbil alamin.
Mpenzi mtazamaji, huyu anayeongea ni binti mdogo mashallah, amefuatana na mke wake na mume wake, lakini amepigana sana kumpigania mume wake katika ibada hii ambapo mume wake Mwenyezi Mungu alimpa mtihani, lakini aliweza kupambana nayo. Akajitahidi kumpeleka Safa na Marwa, akajitahidi kumpeleka katika viwanja vya Jamalati. Mashallah, Mungu atamlipa kwa juhudi aliyoifanya. Mahujaji wa Tauhidi ndio wanateremka sasa hivi, na mimi nashuka katika hichi kilima kuelekea katika mabasi. Kama mnavyoona, msikiti ni mkubwa mkubwa sana huu msikiti ambao uko katika eneo la Uhud hapa. Milima ndio hiyo hapo, unaambiwa huu ndio mlima mkubwa mkubwa kuliko milima yote katika mji mtukufu Madina. Hili ni jabali kubwa lenye historia kubwa sana katika Uislamu, na hili ndilo eneo ambalo ilipiganwa vita vya Uhud, eneo muhimu, na yale ndio makaburi yenyewe ambayo wamezikwa mashujaa katika vita hii ya Uhud waliopiganwa na makafiri. Mpenzi mtazamaji, bado tuko katika mji mtukufu wa Madina, ni mahujaji zaidi ya 125 wa taasisi ya Tauhidi. Tumefuatana na basi tatu. Basi tatu zote tumefuatana nazo katika mji huu mtukufu wa Madina, ambapo ni ziara hii katika mwaka huu wa 2022 kufuatia kufunguliwa kwa mlango wa ibada ya hija, ambapo kwa mwaka huu jumla ya mahujaji waliotakiwa ni milioni 1, yani milioni 1. Upande wa Tanzania tulipewa jumla ya mahujaji 11,000, lakini waliokuja ni mahujaji wasiopungua 2500, huku ikisemekana Pemba inaongoza ikiwa na mahujaji zaidi ya 800, ambapo katika upande wa Tanzania bara mahujaji hawazidi zaidi ya hiyo 800 katika hiyo 2500. Hivyo juhudi inatakiwa sana mashehe kuhakikisha kwamba wanaipigania au kuielezea hii ibada ya hija Ili watu wahamasike kama alivyosema katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwamba taasisi zihakikishe bei wanaweka uwiano ili watu wawe rafiki na ibada hii ya hija waweze kuitekeleza, kwa sababu watu wengi hawajui umuhimu wake, wakati hii ibada ni dhima kwa mtu mwenye uwezo, ni dhima kubwa sana, ni dhima kubwa sana kama una uwezo ukaipuuza hii ibada ya hija. Ni Saimu Gwao hapa ambapo nipo katika mji mtukufu wa Madina huu. Kupitia mitandao ya kijamii unaweza kuona matukio haya Kishki Online TV, Babu Deo Online TV, Masjidi Mtoro Online TV, Adelink Online TV, Bakari Omari Almas TV almaarufu Oba. Unaweza kupata matukio haya moja kwa moja bila kuisahau Riazi TV, Babu Deo tena TV, Adili TV, bila kuisahau ZVP kutoka Tabora kwa ndugu yangu Saidi Zuberi ambaye kijana huyu anapambana vizuri sana kuhakikisha anapigania dini ya Uislamu kupitia mitandao ya kijamii. Vijana ni muhimu kuwaunga mkono, wangetengeneza online kwa ajili ya kufanya mambo mengine ya kipuuzi, lakini mashallah wanajitahidi kuwekeza katika mambo ya dini ili mradi kutapambana katika mitandao ya kijamii. Wakati watu wanapakia mambo ya kipuuzi, na sisi tunajitahidi kuwekeza mambo haya ili alau mtu akifungua katika mitandao anakutana na mambo ya heri kama haya. Mpenzi mtazamaji, sasa tunarejea katika Masjidi Nabawi Madina kwa ajili ya kupata raka, kwa ajili ya kupata swala nzuri ili kuzipata hizo thawabu 1000. Kila swala pale unapata daraja 1000. Kila swala unapata daraja 1000. Wakati Maka unapata daraja 100,000, msikiti wa Palestina Masjid Aqsa unapata daraja 500. Ni muhimu sana kutembelea miji hii mitukufu. Mabasi yetu ndio hayo hapo, yako matatu, tunaelekea kurejea, inaitwa Asia Star. Asia Star ndio mabasi ambayo tunayapanda sasa hivi kurejea katika mji mtukufu wa Maka.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.